Hii hali ya mafuta imekuja wakati ngumu. Saa hii tuko kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna sherehe zaidi hapo, kuna family wanatutegemea, kuna mkopo za pikipiki pia. Wenyewe hataki kujua kama hakuna mafuta ama hakuna, wanataka pesa. Wengine wetu tunatishiwa kupokonywa mafuta, pikipiki. Tena kuna shule inafunguliwa saa hii, nafikiri bado siku matatu ama nne shule ifunguliwe. Bado tuna wanafunzi ya kututegemea bado. So serikali, ombi letu ni kwa serikali na wahusika, idara husika ingilie kati ili hii hali ikue ikirudi kama kawaida.
Katika serikali walitoanisha katika milioni kadhaa, lakini mpaka sasa hatujapata huduma yoyote. Mafuta ni kisima kimoja tu, but kusema kweli bodaboda wanapata shida sana katika mapetroli, wanahangaika sana, na isitoshe abiria wetu still wanahangaika kwenda makazini, wengine wanahangaika kwenda safari za mbalimbali. Kwangu mimi nimekuja kutoka asubuhi hapa wakati gari ya mimina petroli mpaka kufikia sasa ndo nimepata mafuta saa hii. Katika petroli yenye nimepata kwa saa hii inaweza kunigharimu kwa wiki moja na nusu tu peke yake, lita 5 tu peke yake. Hakuna zaidi ya yenye naweza jisaidia, lakini serikali hii kama inaweza kutusaidia, ingawaje waweze kututekelezea katika huduma ya bodaboda na uchukuzi. Abiria by the way, kenye naweza sema wamezoea bei ya shilingi 50 50 kuliko ile shilingi 100 100, sababu ukimwambia abiria mmoja shilingi 100 hapa na Ola Mission hapa na Equity hapa na huduma, anasema hana pesa. Kwa hivyo kama ni shilingi 50 tunaweza panda, lakini kama ni 100 hatuna 100. Sasa bodaboda ndo tunahangaika kusema kweli, na hatupati kenye tunapata, tunaumia sana.
Haya mafuta nimepata saa hii, nimeweka full tank na hapa sina wasiwasi wa mafuta kwa kipindi cha wiki moja ama siku 5 6 hapo nitakuwa mimi nang'ang'ana tu nasukuma gurudumu. Hapa nilikuja saa 1:30 na mpaka saa hii niko hapa hapa ndo nipata saa hii mafuta, naenda kwa nyumba nipumzike. Kipindi cha Ramadhani kimekuwa kigumu sana, kigumu. Tulitarajia hii kipindi iwe mambo yawe nafuu, lakini Ramadhani imepatana na hii shida ya mafuta, imekuwa shida. Unafunga hakuna kazi, unakaa tu unanunua mafuta nusu lita 150, wengine wanauza 200. So hatuna budi tunanunua tu kwa sababu tuko na familia zetu, lazima tutafute.